Kwa jina naitwa Daktari Ladislaus Lwambano, ni mkurugenzi wa kampuni ya Liula General Enterprises ambao wazalishaji wa bidhaa bora kabisa nchini Tanzania, hususani bidhaa za Liula Soap, Liula Shampoo, Liula Shower Gel na Liula Scrub na bidhaa zinginezo Tanzania. Na kwa ujumla nimetoa mchango mkubwa katika kutoa elimu ya ujasiriamali na ninaendelea kutoa elimu ya ujasiriamali kupitia Tanzania, lakini pia nikipambana katika kutoa huduma kwa jamii hususan kupitia bidhaa zangu pendwa za kampuni ya Liula nikisambaza mikoa mbalimbali ikiwemo Tanga pale kwa Makarius Cosmetics, kuna kule wanaitwa Masasi kule kwa Sumbo Cosmetics na baadhi ya maeneo mengine kama Tabora, kuna huku Kahama, kuna Katoro. Ni mtu ambaye anasambaza bidhaa za Liula mikoa mingi sana, licha kusema kwamba anatoa elimu ya ujasiriamali, lakini pia ni mzalishaji pia ambaye anasambaza bidhaa kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Kitanzania. Kwa ujumla vijana, kwanza kabisa kuna vijana ambao wanafanya kazi ofisini kwangu, lakini pia vijana hao pia huwa wanatoa elimu ya ujasiriamali ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kutatua changamoto ya ajira ambayo kwamba ni ombwe kubwa sio Tanzania tu, ni la kidunia. Kwa hiyo nahakikisha pia kuwapa vijana elimu ya ujasiriamali hususan Watanzania wenzangu ili kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ya ajira na kujikwamua kiuchumi. Na kwa hakika jambo hili limejitahidi kwa kiwango kikubwa na nimefika hatua kubwa katika kutekeleza azma hiyo ya kutoa elimu ya ujasiriamali, hususan nikitoa elimu hii kupitia taasisi za serikali ikiwemo SIDO, kwenye makampuni, lakini pia kwenye vikundi mbalimbali na wajasiriamali mmoja mmoja. Lakini nimeenda mbali zaidi pia nikitoa elimu hii pia ndani ya nchi na nje ya nchi pia, nikisafiri kama Kongo, Zambia na nchi zingine kwa ajili ya kwenda kutoa elimu hii ya ujasiriamali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Nikisema hivyo maana yake kwamba utengenezaji wa sabuni ya unga, utengenezaji wa lotion, utengenezaji wa steaming ya nywele, utengenezaji wa sabuni ya kuogea, mafuta ya mgando ya kupaka, air fresh na bidhaa mbalimbali, juisi, tomato sauce na kadhalika. Kwa ni mwalimu ambaye nimesheheni maarifa kutosha sana. Funza elimu ya ujasiriamali na waanze kwa kidogo walichokuwepo nacho. Hata mtu akiwa na mtaji wa 150,000, 200,000, 300,000, 500,000, milioni, wana uwezo wa kuanza. Yani wasiwe na mawazo yale ya kusema kwamba bwana tutaajiriwa. Sawa, ajira ikitokea basi siwe kama ni bahati tu, lakini wajijengee msimamo wa kuweza kujiajiri wenyewe kutokana na hali halisi ya maisha, kwa sababu dunia inaharibika, dunia inabadilika. Kwa hiyo kubadilika kwa dunia kunasababisha kwamba hata ajira zinazidi kupungua kutokana na kwamba sasa hivi kama robot zinafanya kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kunahitajika kabisa, kuna sababu ya kuweza kubuni utaratibu mpya wa kujifunza ujasiriamali na kutatua changamoto ya ajira.
Labda changamoto yenu ni
Ya kutatua changamoto ya ajira ambayo serikali inahitaji pia kuwekeza nguvu katika kutoa elimu, lakini pia namna ya kuweza kuwakopesha pia wajasiriamali au kuandalia mazingira rafiki wanaomaliza vyuo hawa wakapewa mikopo midogo midogo, wakasoma ujasiriamali na wakasoma ujasiriamali, lakini wakati huo pia wakawa na kupata elimu ya ujasiriamali wenyewe, lakini na kuzalisha bidhaa mbalimbali ili kuhakikisha kwa wanajikwamua kiuchumi. Lakini mikopo pia ni kutengeneze taratibu maalum ya kuwasaidia hawa vijana waweze kufikia malengo. Mawasiliano ni 0653 580 785, lakini pia TikTok Dr. Liula Baba wa Wajasiriamali Tanzania, lakini Instagram Liula General Enterprises. Kwa hiyo napatikanika muda wote na nawakaribisha Tanzania kwa ajili ya kutoa elimu pana kwa Watanzania.